Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Bahati, ushafikiria kuhusu kujiendeleza kimasomo as in zaidi katika labda kupursue labda diploma, degree ama kitu kama hicho, ama umetosheka na elimu?
Yeah. No. Right now after God blessed me with a company and amenifanya CEO, I have to go back to school.
Aha.
And lazima nijue a lot sana. Kama sahii nafaa kujoin Strathmore in a few days.
Aha.
Nianze course yangu ya management and business, because I'm a businessman also.
Really?
Yes, yes.
Ah. So what are some of these businesses that you're doing kama Bahati?
Music is the main business.
And then?
The rest wachana nayo ni nini?
No, it's just faida. What Bahati? Do you know how many millions of young people you inspire?
Eh?
They look up to you. Just inspire them. Tutajie basi mbili.
Kitu kimoja niliwaambia, nilipost juzi, nataka niwe bilionea nikifikisha miaka 30.
Eh.
Ni kwa sababu tumekuwa kwa situation ambao muziki wetu au huku unadhaminiwa in a way ati mtu anaweza kuwa wealthy through music, you understand? And that's why unaonanga na tap into things watu hawajajaribu before.
Okay.
Elewa, kama mimi wakati najaribu na dare I can open a record label, ilikuwa wakati mtu anaona ni hasara. Hata ukipeleka uambie business person entertainment hii nita invest hivi, nitafanya hii strategy na nitarudisha pesa, mtu anakataa.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Umeelewa?
Uh-huh.
Na ni kwa sababu I want to try new things, na ukitry new things lazima u get more knowledge. You understand?
Uh-huh.
Kwa hivyo in the meantime nikifanya music as the main business, I'm also doing property and all that.
Property, this means uko na nyumba, una real estate property ya.
Yeah, hiyo ndo vision yangu, yani niwe na estates zangu.
How old are you now? You talk about you're 25.
25. Yes.
So 5 years from now you want to be a billionaire.
Yes.
Na umeshajipanga katika jinsi ya kuweza kufikia ndoto yako kwa billionaire.
Yes, I'm on my way.
Aha.
It's a step at a time, and every failure you take it as a lesson, and every success unaacha ikue.
Aha. Naam. Aha.
I always say when you're successful, let it not get into your head, and when you fail, let it not get into your heart.
Okay.
Yes.
Now, ningependa kujua what is your biggest failure ambayo imekufunza something?
My biggest failure, why can't we call it a lesson?
Yes.
My biggest lesson nadhani nimekuwa nayo ni kuhusu, nitakwambiaje? Nitakwambiaje? Ni kuinvest kwanza mapema as a person, sababu nadhani nimeanza late. Nilianza nikiwa 24, but na feel nilianza late sana.
Okay. That is one of the nini. Niambie nyingine.
Unajua kwa kila segment, kwa kila life, kwa kila nini kwa maisha kuna wakati nafanya vitu vingi, kuna lessons nyingi unasoma in different parts za life, na as you venture into different things.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Yeah, kwa hivyo kwa kila utapata kwa kila kitu ambacho nafanya kuna mahali utapata nilifanya hii mistake na naichukua kama lesson.
Okay.
And that's why I always put my head, unajua, up na nasema let's achieve.
Okay. Tuko na The Don, miongoni mwa watu ambao wanachangia pakubwa sana katika tasnia ya burudani, na pia ni mtu ambaye ameweza kuchangia pakubwa katika kuweza ku facilitate shows za wasanii wengi sana. Bwana Don, karibu sana kwenye Mambo Mseto.
Asante kwa mwaliko.
Aha. Tuko na Bahati hapa.
Mzito.
Mawili ya kumwambia ama kumuuliza?
Kwanza nataka kumpongeza Bahati kwa sababu kuna kitu ametaja, nilikuwa nitaje lakini akataja.
Aha.
Bahati msanii, kuna zaidi ya usanii. That's why amekwambia ni entrepreneur, ni mwanabiashara.
Aha.
Kwa sababu nimeona amenihusisha kwa biashara kidogo kidogo ambaye sitaongea kwa sababu baada ya muziki pia kuna maisha.
Aha. Aha. Ndio.
Na kitu ya pili ambaye nitamshukuru ni msanii mmoja mwenye nimeona ameweza kushika pia vipaji. Vile wewe mzazi umeshika vipaji. So kidogo naweza sema, naweza hesabu wasanii ambao wamepitia mkono wake kwa umri wa miaka 25.
I say.
I'm
Just imagine 25 years of age. Kwenye 10 over 10, niliona kwenye 10 over 10 nani alisimama mbele za watu wengi sana wakiangalia Wisdom, akasema, "I want to thank Bahati for making me who I am today." So looking back unaona kuna kina David Wonder na wasanii wengi sana at 25 years.
I'm telling you. Hapa nawaza.
Another thing?
Alafu na kitu watu watambue pia, Wakenya hawezi tambua msanii huyo ambaye namwangalia katika even following in terms ya connection between fan base na kazi yake. In fact ni msanii ambaye namtambua kati ya wanne bora nadhani, kwa sababu Instagram nadhani Bahati ashafika 1.3 million.
1.4 million.
1.4 million following.
Two, yeah.
Ambaye ako hapo na Sauti Sol, nadhani Sauti Sol ako nao hapo.
Na ni msanii huyo hapa mmoja.
Na ni msanii huyo mmoja hapo.
At 25. Amesema akifika 30 years.
Nataka nitengeze bilioni yangu ya kwanza.
Na ujue subscribers kwa channel yake ni 120, laki.
Hey!
Ni 120.
This is noma sana.
Najaribu.
Yeah, but this year itakuwa the music year. Last year I focused a lot on making the EMB Empire, which sahi imesha stand, it's a brand on its own. And this year it's more on Bahati music. Najua watu walikuwa miss sounds, watu wanasema tuna miss ngoma kama Barua, and that's why I'm back, like I never left.
Yeah. Okay. Talking about EMB yesterday, Mr. Seed alitangaza kwamba ametoka. Kwa nini alitangaza ametoka? What happened?
Ni time ikifika, unajua mimi nimepewa ni mikono miwili tu. In 26 years, 25 years, Mungu ananipea wasanii wengi. Kwa hivyo it was my turn nifanye my best. At least ameonekana mahali amefika sasa, and pia sasa ni mtu mwingine apewe hiyo chance.
So umemruhusu?
Yeah.
Sio kwamba kuna baadhi ya, ukiangalia baadhi ya watu, kuna watu ambao wanasema kwamba labda kuna tofauti kati yako.
Vizuri. No.
Is there any difference between you and your artist?
No. Unajua tofauti za mtu sio biashara. Yes, biashara ni biashara. EMB Entertainment is a business which inataka ku raise people, you understand? Na si more of a business but a ministry, sababu si eti inatengeneza pesa kutoka kwa wasanii.
Ndio.
Kwa hivyo kama pesa bado haijahusika, hauwezi kosana na mtu. Sasa kwa hivyo bado tunajenga na ni time ya mtu mwingine pia.
Okay, kwa hivyo umempatia baraka zako aondoke.
Yes, sana sana.
Alright. Kulikuwa na Wisdom pia alikuwepo kwenye kundi naye akatoka.
Wisdom hakuwa amesainiwa officially.
Aha.
The first person alisainiwa ilikuwa David Wonder.
Okay.
Yes, na alafu si yeah.
Okay.
Sasa Wisdom ni mshikaji, ni mzazi.
So
Mimi nina naweza ita a fatherly spirit.
yeah.
Na ukiwa father, na fatherly spirit unakuanga na burden ya watu, you understand? And kama naweza peana nikapeana story ya Wisdom, ni mtu ambaye mimi nilitamani tu awe place kwanza before anything. Kwa hivyo kutamani mtu awe place, ukitamani mtu asonge wewe umshikilie, unamsaidia, alafu unaacha anakuwa na mabawa, alafu unamtupa, ndio anaanza kupepea yeye mwenyewe.
Aha. Aha.
Yes, so hivyo
Na David Wonder pia naye anataka kutoka ama
David Wonder yuko wakati wake ukifika wa kutoka.
Kwa hiyo unawaruhusu watoke?
No, it's unajua nikwambie kitu. Nimekwambia ni kama baba. If Mungu amekupea hiyo ability, ni ability ambayo wasanii wengi hawana. Nipe msanii mmoja ambaye anatoa msanii, anachukua mwingine, anaachilia, anachukua mwingine. Nipe mastaa.
Aha.
Naweza nikasema hivi confidently, Mungu amenipea neema ambayo hata juzi nilikuwa naomba namuuliza, kwa nini neema sioni kwa wasanii wengine?
Okay.
Kwa sababu kuchukua msanii unahitaji uwekeze hela, unahitaji umfanyie video poa kama comeback. Nipe tu example ya msanii yote, nipe tu example ya msanii yote nimechukua.
Okay.
Utapata ile ule unawekeza, it's for you at that time haiwezi kuwa ni kama biashara.
Okay.
Lazima ukuwe na ile roho kwanza, utake huyu mtu asaidike.
Okay.
You understand? Eh?
All right.
Yeah. Na ukisaidia, wewe usaidii mtoto alafu tena unamfungia kwa nyumba.
Yeah. Okay.
Yeah.
Rebecca Soki ni msanii ambaye nafikiri alifanya interview yake ya kwanza kwenye Mambo Mseto, but amekaa kimya.
Sure.
Yuko wapi Rebecca Soki? What happened?
Yuko ni nyimbo atoe. Bidii ya kila msanii ni tofauti. Umeelewa? Bidii ya kila msanii ni tofauti. Angalia kama wacha nikupe example kama David Wonder.
Naam.
David Wonder nikimchukua alikuwa anafanya kwenye salon pale Umoja. Akawa na bidii. Nakumbuka siku tunatoa ndogo ndogo. Leo tumeitoa, kesho aliomba ruhusa aje Mambo Mseto, akafutwa kazi. Unaelewa? Lakini sababu niliona bidii yake nikamruhusu, nikamwambia sawa, kama umefutwa ni sawa, unaamini hii ndio dream yako.
Okay.
Na yeye amekuwa na bidii, anatoa nyimbo baada ya nyingine, kwa hivyo ni bidii.
So Rebecca Soki bado yupo? Yuko EMB?
Yupo tu kwa contract bado.
Okay.
Yes.
Project zake pia zinakuja anytime?
Yeah, si mtu wa ile, naweza sema si mtu ule wa bidii na ni sana.
No. Hajitumi. Okay.
Si unajua hao wengine ni vijana wana, yes, understand.
Okay. Na
Inaeleweka sababu for a lady and the competition au challenge ambayo iko kwa industry, it's understandable.
yeah. Talking about ladies, hongera bana, mke wako anakutunza vizuri, unaonekana hata wewe mwenyewe afya yako imekaa vizuri, umenawiri.
Kweli?
Eh?
Nashukuru.
Je, mke wako pia amenawiri eh?
Nzuri sana.
Je, mke wako pia anakusaidia labda kumanage biashara zako?
Yeye ananisaidia sana, lakini unaona EMB huwa simuhusishi kwa nini? Sababu ni kitu ambacho hakileti pesa. Kwa hivyo kitu ambacho hakileti pesa ukimuhusisha bibi yako atakuambia kwa nini unajua inakaa at some point una feel una yo ni kama una sijamuingiza kwa mambo, lakini biashara za kando.
Okay. Kwa hivyo haujamuingiza kwenye isije kawa labda mke wako bana anatofautiana na wasanii ndio anakimbia.
No, no, no. No, hata huwa afanyi mambo ya EMB. Yeah.
Hahusiani kabisa.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.